Wandugu wapenzi ya mjambo. Leo niko na message nitaniongea na ndugu yangu Sat-B. Sasa tacheka na siongee. Sat-B, unayaka mimi nakupenda sana. Mimi nakuwa fan wako, unayaka mimi nakuwa kwanza fan wako. Unaimba bien, uko msanii mzuri, afu unayaka uko msanii mkubwa, unajua uko msanii mkubwa sana. Unayaka uko msanii mkubwa, ushafanya mambo mengi sana. Unajua hivyo? Ngoja nikutilie nyimbo yako mimi napendaka, chonga ni play. Unasikia hii? Unasikia hii Sat-B? Ndio nyimbo yangu pendwa mu nyimbo zako. Hii. Sasa sitaki niipige sana juu basitie nani kule, basitie nani copyright. Alors biko hivi. Sat-B, mimi niko fan wako na mimi nakupendaga. Na ushafanya mambo mengi. Lakini mie sina roho mbaya na wewe. Wala kusikie mtu matakia kuambia si Mr. Champagne anakuchukiaga. Hapana. Pourquoi mimi nafanya hii video? Juu niliona ulikuwa kwa airport. Sawa. Banakuuliza kuhusu Mr. Champagne. Unafoka na unatomboka, si hapana, msiulize Mr. Champagne hapa. Ni nani ni wana msikie foto yangu pamoja na Mr. Champagne. Msende bandika hivi na hivi. Calm down my brother. Calm down. Mimi nakupenda sana Sat-B. Unajua bakitia picha mimi na wewe inakusaidia, unavijua kwanza kama inakusaidia. Unaya eske unasikia kama ile video yako yenye unaongea vile kwa airport, sasa mimi niliposte ku status yangu. Batu wengi bako wananiuliza huyu ni nani? Huyu ni nani? Batu ba mingi nakula pia na je te jure devant Dieu. Lakini sidhani kama wewe unaweza ukaposte kitu changu pale kwa status yako bakaanza kuuliza huyu ni nani. Unaona ibake kuna majorite ya batu bengi be bananifahamu. Unaona abakufahamu. Na wewe kwa majorite ya ba mingi banakuyua. Bote mimi bananijua. Chona yeye. Ni ile tu watu wapende kukubali, unaona yeye. Mais ni hivyo. Tuachane na ile dossier. Dossier yenye mie engine nataka nikwambie ni kuhusu jina yako yenye uko nayo. Wewe ni star. Unaona yeye, uko na jina kubwa. Na big up kwanza kwa nyimbo mlifanya ya Ibra. Ni nyimbo kubwa. Na Ibra kimuziki kwako ni mdogo. Kwako we kimuziki Ibra ni mdogo. Juu wewe ulianza muziki kitambo. Ni juu tu unakutaga mu muziki wanasema mtu akishakuwa na pesa kuzidi mwingine anaonekana deja mkubwa. Na pia muziki inatokana na gisi industry ya kila fasi gisi iko. Unaona ino Tanzania waishaga kuwa mbali sana impeki muziki. Lakini wewe ulianza kitambo na ulianza julikana kitambo na ulianza tengeneza jina yako kitambo, ulianza kuwa na success kitambo. Mbele hata ya Harmonize, Harmonize ndio babake ya Ibra. Mbele hata ya Harmonize wewe tayari ulikosha kuwa star. Na collab mlifanya na Ibra, Ibra amekuheshimisha sana. Amekupatia heshima tena kubwa sana. Kitu ambacho ilikuwa anatakiwa sana ukiafanya media tour, mkwe na Ibra, mupite naye kuma radio, television, juu ya kufanya promotion ile nyimbo yenu. Unaelewa? Na kitu ambacho ulifanya, kitu ambacho ulikosea we kama star, sasa we kama star ni ile ulikionekana chawa. Kusifia mtu sio mbaya. Kusifia mtu sio mbaya, ni vizuri. Lakini kutokana sana na jina yako, we ni nani? Una represent inchi kote kunaenda. Unavijua hivyo. Sasa ile kushuka chini pale kuonesha magari ya mtu, baadaye ule mtu kama yuko juu, wewe uko chini, tayari inakushusha thamani fulani. Kwa makini sana kwenye industry. Kama uko star, kwa makini sana kwa vitu vyenye unapaswa kuwa prudent kwa kufanya. Unaona? Hizo vurugu si tulizifanyaka zamani. Pako video moja hivi mimi nilikuwa nilifanya, niko naongea sasa mwenye nilikuwa niko na hasira. Unaona pourquoi? Ile video sikuiongea kwa roho mbaya. Ile video niliongea kutokana na batu. Hapana we, batu. Mashabiki. Una vile vitu mimi nilikuwa navifanyaga, lakini hapana mwa hiyo njia ya uchao.
Nilikuwa nabifanyaga vurugu zangu na kuya, nilikuwa na Mwijaku tunafanya vurugu zetu, baba Levo tunafanya vurugu zetu. Unaona nafanya vurugu zangu, nafanya hiki, nafanya kile, nafanya hiki, nafanya kile. Unaona inasaidia, tunaingia mjini, watu wanauliza ni wa wapi huyu? Ni wa Burundi, ni wa Burundi, ni wa Burundi. Inaleta attention fulani. C'est bon. Lakini kiprofessionnel, hapana kiuchao. Sasa wakati nilifanya ile video watu walikuwa wanitukanaga, wakati nilikuwa bifanyaga, watu walikuwa wanitukanaga. Balikuwa wananiambiaga seo uko mshamba, uko na shobo, uko na tuaibisha. Unaona eh? Sasa wakati wewe ulifanya ile yako, tena wewe uliifanya kiuchao. Bakatanza sifia. Bye bye bakwa nitukanaga mie. Bakaanza sasa sifia. Maana inaonekana sasa mimi visa mimi nilikala chini nikabisoma, nikakiona kama maana mimi wakati nilikuwa bifanya ilikuwa ni bwivu. Ile mama tusi nilikuwa nafanya, bakwa nilikuwa pataka. Ilikuwa ni wivu ya watu. Unaona eh? Ndio hivyo ndugu yangu, lakini usisirike sana. Una commentaire pale kwa Facebook, oh una commentaire, oh uende kwenu. Uende kwenu. Ah no, sie tuko watu wa moya, tuko ba Africain. Tuko watu wa moya, unaona eh. Kama unaonaga passport, ukiangalia passport ya Burundi, passport ya Tanzania, ya Congo, sio kama ni passport zimoya. Inaandikiwa yote East Africa. Inamaanisha kwamba Mtanzania anaweza kaingia Burundi bila visa na anaishi bila problem. Murundi anaweza kaenda Tanzania anaishi bila problem. Vile vya kuambia kwenda kwenu vile ni vitu vya zamani. Hiyo ni shauri nakupatia. Usivifanyagi tena. Wewe kama star. Usifanye tena vya vile. Ni conseil nakupatia ya bure. Usifanye vya vile, wewe ni star, uko na besoin ya batu kutoka huku na kule. Kidumu anaishi Kenya. Ushasikia bana wa Kenya wanamwambia hivyo. Jitahidi utembee kidogo, uende mafasi tofauti, uende ma Dubai, utakutana na Barundi bako bengi kule. Kwa sababu Mrundi mwanaishi Dubai akishasikia unaongea vya vile. Anaona kama anakuona kama unakosea. Uende Maitazini kuko Barundi. Uende Makenya kuko Barundi, hapa tapa Tanzania kuna Warundi. Sasa usikuwa unaongea maneno ya vile we kama star, we kioo cha jamii, eti uende kwenu ni makosa pia ile. Ya, ndo shauri tenda kupatia ndugu yangu. Tuko pamoja, usisirike. Calm down my brother. Sat-B, wewe. Ngoja nipige hiyo nyimbo tena. Sat-B. Ah ah.
Kweli kweli